Alladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun, na wale ambao wanaojibidisha katika kufanya kheri, wao wanakuwa na hofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma annahum jahadu billahi subhanahu wa ta'ala fil khairat, pamoja na wao wamefanya bidii, wamepigania kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kheri, lakini wanakuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba yale matendo yao hawatokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala hayatowaokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, lakini hao ndio wanaofanya bidii katika mambo ya kheri na ndio wanaoshindana katika mambo ya kheri. Lakinnahum khaifuna anillahi subhanahu wa ta'ala, lakini wao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale waliyotenda, katika yale waliotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, haya ni matendo ambayo tuliyoyadhibiti, ambayo leo mnayaona. Thumma uwafikum iyaha, kisha nakulipeni katika yale mliyoyatenda. Faman wajada khairan, hivyo basi yule atakayekuta kheri, akaikuta kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyahmidullah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekuta tofauti na hivyo, hakukuta kheri yeye katika yale yaliyoandikwa katika matendo yake, fala yalumanna illa nafsahu, hivyo huyo mtu asimlaumu yoyote isipokuwa alaumu nafsi yake. Huenda mtu alibweteka baada ya Ramadhani kumalizika, akaona itakuja Ramadhani nyingine, tafanya tauba, taswali, tatoa zaka, tatoa sadaka, tahurumia maskini, lakini malasaf shadidi, katikati hapo mauti yanamkuta na hali ya kuwa yeye tayari alikuwa ameingia katika ghafla. Baada ya Ramadhani kumalizika, basi mambo yote ya kheri akaachana nayo. Wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao yusalluna, ni wale wanaoswali, wayasumuna, na wanaofunga, wayatasaddaquna, na wanaotoa katika mali zao, wanatoa sadaka. Wa hum yakhafuna illa an yataqabbala Allah, lakini pia wanakuwa na hofu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asiwakubalie katika haya waliotanguliza. Kwa sababu gani? Hawa ni watu wema, watu wacha Mungu ambao Ramadhani ikimalizika wao wanaendelea na ibada, wao wanakuwa bado na msimamo ule ule katika kheri ambazo walizokuwa wakifanya katika mwezi wa Ramadhani, wanaziendeleza katika miezi baada ya Ramadhani. Hii ndiyo inakuwa hali ya muumini baada ya Ramadhani.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.